Fresh.
Niko fresh kabisa.
Umemsikia Eli alichosema?
Nimemsikia Eli.
Young Africans atamfanya vibaya Simba Sports Club mechi ya 5 mfululizo. Wewe kwako unalionaje?
Ni kweli kabisa. Eli yuko sahihi. Sisi tunapocheza na Simba huwa tunajiamini na tunajua uwezo wa Yanga.
Sio kama mwembe wa uani, ni mwembe wa chumbani kabisa.
Ule ni mwembe ambao tumeupanda chumbani, sio uani. Uani si mpaka utoke nje. Ule chumbani, upo kitandani unachuma hivi.
Lakini Young Africans mna matumaini makubwa na mechi hiyo. Kipi kinachowapa matumaini hayo ya kuweza kusema kuwa mnaweza mkamfunga Simba Sports Club mechi 5 mfululizo?
Uwezo baba, uwezo. Unajua ligi imeanza, tumeona, na mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anabeza uwezo wa Yanga. Yanga wako juu. Najua Simba watajipanga vizuri na watajiandaa. Hii mechi kweli wanahitaji, kwa sababu nimesikia kuna mwanachama mmoja, mzee wetu, mzee Kaduguda, ametoa rai kwa uongozi. Anadai kwamba hii mechi viongozi wa Simba wafanye watakavyofanya, hii mechi wanahitaji matokeo, kwa sababu hakuna bahati mbaya ya mara 4 au mara 5. Hakuna kubahatisha mara 4 au mara 5. Yule mimi nimempongeza, nimeona kweli ana akili na yuko makini, tofauti na hawa mashabiki wengine ambaye yeye anapigwa mara ya kwanza anafurahi, mara ya pili wanafurahi, mara ya tatu wanafurahi, yani hawastuki. Yule mzee kastuka, katoa rai, kawaambia bwana, hii mechi tunahitaji, tukifungwa na hii tunaomba viongozi mjitathmini, kwa sababu hakuna bahati mbaya mara 5. Jibu lake Yanga hatuwawezi.
Wanasema kuwa mechi za dabi huwa hazitabiriki. Ni kweli?
Hapana, mechi za dabi zilikuwa zitabiriki zamani. Unajua mtu ambaye amekuja kuleta mifumo mechi za dabi zinatabirika ni injinia. Injinia ndo amekuja kubadilisha. Unajua zamani kweli ilikuwa mpaka baadhi ya watu walikuwa wanaona mechi huwa zinapangwa. Sababu kweli ilikuwepo mechi hii anashinda mtani, mechi hii anashinda huyu, mechi hii. Dakika za mwisho mashabiki wasioelewa wakawa wanahisi kwamba kweli kuna mijadala fulani kati ya Simba na Yanga wanajadiliana. Ila injinia sasa hivi yeye amekuja ameibadilisha. Mkimuita kwenye vikao sijui bwana, mmezidi bwana kutufunga mara nyingi, yeye anawaambia hakuna, mwenye uwezo ashinde. Yeye yupo kisasa zaidi. Kwa hiyo Yanga tunajiamini na tunatamba na tunajua uwezo wa Simba, tumewaangalia na ni kweli wako vizuri, wana presi, lakini kutokana na uwezo wa Yanga bado hawajafika uwezo wa Yanga. Simba sisi tunawapiga.
Labda ni mchezaji gani wa Simba Sports Club kuelekea mechi ya tarehe 8 anakutia hofu hofu?
Mchezaji wa Simba ambaye sasa hivi mimi siwezi kumjaji na siwezi kumzungumzia sana ni Mpanzu, lakini wale wengine wote mara zote wamefungwa na
Ambaye wewe ndo Mpanzu anakutia hofu hofu kidogo.
sio hofu, siwezi kumjadili mtu ambaye mimi sijacheza naye. Najua yeye uwezo anao.
Ushauona kwa uchezaji wake na ligi kuu ya Tanzania bara ameshacheza mechi kadhaa.
Yeye ni mchezaji mzuri, ana presi vizuri, na mimi najiamini na mabeki wazuri, wanakaba vizuri. Mpanzu tutamuweka mfukoni. Lakini sitaki kumjadili sana kwa sababu yeye ndo anaanza jukumu lake la kwanza. Lakini katika mtu mmoja kuja kubadilisha matokeo inakuwa ngumu sana.
Lakini ya juzi nilizungumza na moja ya shabiki wa Young Africans akatoa rai kwa Ibrahim Bacca beki wenu kwa asijiamini sana, maana anaona kama ameshakuwa overconfidence tayari kuelekea mechi ya tarehe 8, asijiamini sana, lolote linaweza likatokea.
Hii mechi inachezwa na Yanga. Unapozungumzia Yanga, Yanga wote, management, mashabiki na kila mtu. Kwa hiyo huyo Ibrahim Bacca kweli inawezekana kiwango kimeshuka, lakini kabla ya mechi lazima aambiwe bwana, tunaenda kucheza na mtani. Unajua wana Yanga hakuna kitu, hakuna furaha ambayo tunakuwa nayo kama kumfunga Simba. Hilo ni ukweli. Yaani mimi sasa hivi hapa ukinioji kumfunga sijui Mwarabu sijui nakuja kumpiga Simba, yaani mimi nachagua kumpiga Simba. Mimi binafsi. Yaani unichagulie bwana kumfunga sijui National Ally, alafu hapa kuna Simba. Mzee, mimi nakuchagulia Simba.
Ukipewa nafasi kuna ubingwa hapa na kuna nafasi ya kumfunga Simba hapa. Uchukue ubingwa ufungwe na Simba au mfunge Simba ukose ubingwa. Wote chagua kipi?
Ubingwa wa wapi? Ubingwa gani?
Kwa ligi kuu.
Wa ligi kuu. Ili upate ubingwa lazima umkande Simba. Yaani unapozungumzia ubingwa wa ligi kuu, unapozungumzia ubingwa wa ligi kuu, yaani kwanza lazima Simba apigwe. Na ndio burudani iliyopo. Yaani wewe ukiniambia kwamba uchukue ubingwa bila kumpiga Simba, sasa umpewa pilau haina kachumbari haina nini. Yaani Simba ndo kachumbari yetu sisi ya burudani. Mimi nikishinda mzee, nikimpiga Simba huwa nafurahi. Kwanza mimi nanuaga kuku kabisa watoto Jumapili, siku inayofuata watoto wale.
Kuelekea sasa mechi hiyo ya tarehe 8, tupangie kikosi chako cha Young Africans.
Kikosi changu ni kile kile. Golini huko Diarra, mafulbeki hapa kuna Boka, tunamchezesha tena mtoto wao yule yule Israeli Mwenda.
4 na 5,
4 na 5 tunamweka Jobu Baka.
6,
6 anakwenda Aucho kama kawaida.
7,
7 tunamtupa pale. 7 mechi hii mimi nataka acheze Mzize.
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 Namba 8 unaenda na nani?
Namba 8 naenda na Mudasili.
Namba 9.
9 naenda na Dube, 10 Azizi, 11 Pacome Zouzoua. Hawa hiyo mechi wanakufa. Wamejipanga kweli. Simba amejipanga, amejiandaa, mechi wanahitaji, lakini siku zote hakuna siku ambayo hawajipangi. Simba anafungwa kwa kulazimishwa. Simba,
Kwa nini kila shabiki wa Young Africans tunapomwambia hataji kikosi chake, sisikia akitaja Clatous Chota Chama? Shida ni nini labda?
unajua Chama ni mchezaji mzuri na Yanga sio Chama. Yanga ina wachezaji wazuri wengi sana ambao yani ukiwaambia hawa jamaa, ukiachana na kikosi kile cha Yanga kinachocheza, wale waliopo pembeni hawa wenyewe kuna baadhi ya wachezaji wanawatamani warudi. Kwa mfano unavyomzungumzia Chama, Chama Simba mpaka kesho, na ndio maana unakuta wanaleta propaganda kila siku, mara sijui ameandika barua anataka aje, mara sijui hivi na hivi. Chama kabla hajakuja ndani ya Yanga tulikuwa tunawaambia, unajua mashabiki wa Yanga uzuri wake ni wa kweli. Yanga hawana propaganda. Tulikuwa tunawaambia kwamba Chama hata kama sisi tunataka kweli tunamchukua Chama, lakini hata kama atakuja Chama sio tegemeo la Yanga. Yaani Chama atakuja, kuna baadhi ya mechi atacheza, lakini sio tegemeo kama nyinyi. Leo hii ukiniambia Chama ndani ya Simba hakuna mchezaji wa kumweka benchi. Hilo ni ukweli. Sasa sisi tulivyokuwa tunaongea vile, hao walijua masiala. Baada ya kuja pale wanavyomuona anasugua, ndio wanajua kwamba hawa jamaa kweli wako serious. Kwa hiyo Yanga wana wachezaji wazuri, unavyomzungumzia sio Chama peke yake, kuna watu pale. Yaani hicho kikosi nilichokutajia, angalia waliobaki nje.
Mboga moto, ugali moto.
Yaani cha moto.